Wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Amen. Wakamwaibisha shetani vile alivyokuwa amewatesa, wakawaambia watu wengine mbele ya kutaniko kwamba mimi nilikuwa na kansa, baada ya maombi nimepona. Nilikuwa na uvimbe, baada ya maombi nimepona. Nilikuwa nasumbuliwa na mandoto mabaya, baada ya maombi sijaona ndoto mbaya. Shuhuda sio lazima upate pesa, gunia la pesa. Haleluya. Msindikize mama, msaidieni mama apande mahali hapa. Msaidie maji ya kunywa pale. Saidie microphone nyingine. Hebu mpe mama microphone. Tuambie mama, ulikuja jana kwenye maombi ukaombewa, tuambie nini Mungu amekutendea. Tuambie unatokea wapi, jina lako, kisha tushuhudie.
Kwa majina naitwa Magdalena Wambura, nimetokea Musoma, na nilivyotokea Musoma ina maana nilikuja hospitalini nani Bugando. Nilivyokuja Bugando hapo nikawa nimepima vipimo kama vipimo vitatu. Vipimo viwili, kipimo kimoja kikawa kimetoa majibu. Nikawa nasubiria vipimo viwili. Lakini kile kipimo cha kwanza wakawa wameniambia, mama, kipimo chako hiki kinaonyesha kuwa utakuwa unaanguka kifafa wakati wa usiku. Na kweli siku nilivyorudi nyumbani, nilirudi kwa mwana wangu, usiku huo sikulala kwa kweli. Kwanza ile hofu, nikawa na hofu, nilikuwa sijisikii kweli, nikakosa amani, nikawa nasikia baridi. Na huo usiku nikawa kweli nimelala, tuseme usiku mzima mpaka saa 8 sikupata usingizi. Nikawa kila ninapojaribu kulala, kusinzia, ninashtuka, mwili unashtuka. Nikasema kweli walivyoniambia mambo ya kifafa kweli ndio hiki hapa. Sikulala, na nilivyokucha asubuhi nikamwambia mwana wangu, sema mimi usiku hata sijapata usingizi. Yaani nimelala usiku kucha ni kushtuka, kila napojaribu kulala nashtuka. Kila shetani yupo mbele yangu, nani yupo karibu yangu ananiambia, yani wewe hapa ni kufa tu, hapa ni kufa tu, kinachotakiwa uende kwa waganga wa kienyeji, sijui kama utawapata, sijui vipi. Yani mambo yanakuwa ni mengi mengi, wananisonga songa, maneno ni mengi, nilikosa amani. Hiyo asubuhi kwa mwanangu akanani akachemsha chai. Alipochemsha chai akasema, mama njoo unywe chai. Nikasema hata sijisikii hata kunywa chai. Baadaye tena nikarudi kitandani nikaenda nikalala. Amani ikanikosa. Ilipofika saa 4 akaniambia twende kwa mchungaji wetu. Akanileta mahali hapa nikamwelezea mchungaji yale yaliyonipata. Baadaye mchungaji akaniombea, yani nikapata amani kabisa, nikapata amani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nina amani, nikachangamka. Nilivyochangamka tukafika nyumbani, mka mwanangu akapika chakula tukala, yani yale mambo ya kunisonga songa ya kusema sijui nini tena yakapotea. Tukarudi tena hapa. Tulivyorudi jioni nikaombewa hapa, yani usiku nimelala na amani, yani yote sikuyaona tena.
Chapa makofi kwa Yesu, haleluya.
Yani kwa jina la Yesu lihimidiwe. Yesu kweli yuko mahali hapa, afanye nguvu, aendelee kufanya nguvu. Namshukuru Yesu, namshukuru Bwana.
Mungu akuponye kabisa. Amen. Msindikize mama yetu ateremke tena pale. Naomba mtu mwingine ambaye alikuwa ameficha ushuhuda asimame mahali alipo. Ninaona watu wengi waliofunguliwa mahali hapa. Hebu msindikize. Naomba vijana kama wawili wapande pamoja na watu wa ushuhuda. Unajua wakati wa ushuhuda bado nguvu inatembea hapa. Karibu anti, jitaje jina lako kisha tushuhudie. Kijana mmoja asimame pale, mwingine hapa hivi, mwingine hapa. Yes. Sasa kaa upande, kuna jamaa pale ana mambo yake pale. Yes, kaa upande hivi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kuwaona.
Amen.
Kama Daudi alivyosema ya kwamba anafurahi kuwamo nyumbani mwa Bwana, basi nami ninayo furaha kubwa kuwaona tena leo.
Amen.
Amina. Nina ushuhuda, lakini kabla sijatoa ushuhuda naomba niimbe kidogo.
Aya, tuimbie dakika moja, sekunde 3.
Nina ushuhuda.
Kweli ni ushuhuda.
Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena, Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Amina.
Chapia Yesu makofi. Unapoona moyo wa mtu umejazwa ushuhuda mpaka anaimba, manake kuna jambo Yesu amefanya. Simama pembeni hivi kaka, pembeni hivi ili waone vizuri, watazame ushuhuda wake, ila uwe tayari kumsaidia. Yaani unakuwa uko makini na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu tushuhudie.
Naitwa Asnati kama nilivyosema. Nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja nyumbani kwa ajili ya kusalimia, lakini kabla ya kuja nilikuwa na vifungo vingi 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 sana sana, siwezi kuelezea. Lakini namshukuru Mungu tangu nimekanyaga kwenye hii madhabahu ni siku 3 kama sio 4, lakini nimemwona Mungu wa ajabu. Nimemwona Mungu wa ajabu kwa sababu sisi tulilelewa malezi ya Mungu Mungu, lakini ni kama moyoni mwangu nikawa ninafunikwa nisipate kuomba, nisipate kusoma neno. Yaani ile hamu na shauku ya kuwa mbele za Mungu inakuja, inamaliza, inapotea. Kwa hiyo nikipata shauku naomba, ikipotea nasema Mungu yupo tu, ananisikia, ananiona. Lakini kumbe ni vifungo ambavyo nilikuwa navyo. Lakini baada ya kuombewa, yaani mwenyewe nasikia tu ile shauku ya kutaka kuwepo uweponi mwa Bwana kila wakati.
Pe Yesu makofi.
Lakini pia nilikuja nikiwa na jambo, nilikuwa natarajia kwenda kwenye usaili, ilikuwa ni mkoa wa Simiyu. Namshukuru Mungu nilienda. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, nilikuwa nimechelewa. Maana nakumbuka hiyo siku mchungaji aliniambia uje asubuhi nikuombee ili jioni niondoke niende kwenye interview, lakini mimi nikaja mchana, akaniambia sitapata muda wa kukuombea, utasubiri mkutano uishe ndo nikuombee. Kwa hiyo nilikaa mpaka mkutano ukaisha, akaniombea almost saa 2, nikarudi nyumbani. Sasa nikasema ni saa 2 nikiondoka nitafika kule usiku sana. Nikaondoka asubuhi saa 12. Nimefika pale watu washaingia. Sasa afu cha ajabu walianza na herufi. Mi jina langu A. Nafika pale nakuta walishafika herufi ya M. Mimi jina langu lilishaingia kitambo sana. Nikafika pale nikawa na hofu, lakini nikakumbuka mchungaji aliniombea jana akasema niwe na kibali, na akanishika mikono yangu. Nikasema Mungu, ile mikono iliyonishika sio ya mtumishi, ila ni mikono yako wewe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kama ni mikono yako wewe, naamini hata na mimi nikienda na hivi vyeti vyangu, pamoja kwamba nimechelewa, wataniruhusu niingie. Maana wengine walizuiliwa kabisa, wakaambiwa subirini mpaka tumalize kuita hawa waliopo, nyie mliochelewa mtaingia mwisho. Nikasogea, nikamkuta mama walikuwa wamesimama mlangoni, ambao ndo wanakagua vyeti na vitambulisho na vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika. Mimi nikafika hata sikuongea, nikamsalimia shikamoo marahaba, nikampa vyeti vyangu. Wewe herufi gani? A. Ulikuwa wapi? Nikamwambia nimechelewa kidogo. Aya, pita, nenda kule moja kwa moja, usiongee na mtu, wewe nyoka na vitu moja kwa moja.
Kibali. Kibali cha Esther. Kibali cha Esther. Amen.
Nikamshukuru Mungu. Wengine sasa waliobaki nje wakasema mbona sisi tumechelewa, alafu huyo amekuja akapita. Wakasema herufi yake ni ya kwanza. Hata mimi ni A, subiri kwanza. Wakasubirisha, lakini mimi nikaenda.
Hallelujah. Chapia Yesu tena makofi mengine.
Nikafika kule ndani pia, ukiwa ukitoka nje unaenda kule ndani unapewa namba kwa ajili ya mtihani. Nimefika pale wameshafika herufi M huko wanaenda L. Wakawa wanatoa namba zao. Mimi nimesimama tu pembeni pale. Wanatoa namba zao, wanatoa, wanatoa, wanatoa. Baadaye kama mbaba tu akagusa akasema kuna mwenye herufi A hapa. Nikasema nipo. Akasema leta kitambulisho chako. Nikampa, akanipa namba, akaniambia kakae pale. Nikaenda. Yaani Mungu akawa wa ajabu kwangu. Yaani kibali ambacho kilipotea kwa muda mrefu kikarejea tena. Kweli namshukuru Baba, nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Uwe na kibali zaidi.
Amina.
Amen. Chapia tena Yesu makofi. Nataka mtu wa mwisho ambaye amebeba ushuhuda, msaidie huyo hapa anakuja. Kimbia kabisa kaka, uje utoe ushuhuda. Naona pale na dada anakuja.
Unajua tatizo, tatizo huwa ni nani aanze.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nani aanze, hapo ndio kuna shida, lakini sio kwamba shuhuda hamna.
Amen.
Haleluya. Hebu salimia kanisa kisha ujitambulishe jina lako.
Yesu asifiwe.
Alafu amen.
Kwa majina naitwa Roda John. Nilikuja hapa nikiwa mjamzito. Nikuja kumwambia mchungaji nilikuwa najisikia vibaya vibaya.
Ah, sasa ndio namkumbuka huyu. Haleluya. Unajua tunaombeaga watu afu tunasahau. Sasa alipotaja jina afu akataja aina ya mtu ndio nimemkumbuka. Ndio wewe?
Ndio.
Haya, tupe ushuhuda.
Nilikuwa nimekaribia kujifungua, nilikuwa nimebakiza kama wiki 2 tu. Na baada ya hapo nilipoenda kujifungua nilijifungulia Mkolani. Lakini baada ya kujifungua mtoto mapigo ya moyo yakawa yanapanda na kushuka, panda na kushuka. Kwa hiyo nikachukuliwa na ambulance tukapelekwa Butimba. Butimba tumefika, alikaa kwenye mashine kama siku moja hivi. Lakini baada ya hapo nikaambiwa tena, akapimwa akaambiwa hana damu. Nikamwomba Mungu na nilimpigia mchungaji nikaa nimemweleza, akawa ameniombea. Lakini baada ya hapo mtoto alikaa tu saa, japokuwa alisumbua sumbua kidogo, lakini namshukuru Mungu alikaa sana mpaka sasa hivi yuko salama.
Mpe Yesu makofi jamani. Kama Mungu alimuonekania tumchapie Yesu makofi. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hili, kwa kweli namshukuru sana. Na naomba Mungu aendelee kumweka mwanangu.
Mungu akubariki, akutunze na ambariki mtoto wako zaidi. Haya, mpeni nafasi tena teremke.
Amen.
Karibu mama yangu, tupe ushuhuda wako. Achia maiki wakati yule anaenda, tunaomba microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashindwa hata niseme nini kati.
Jitambulishe jina alafu utashindwa baadaye. Lakini hutashindwa kwa sababu hapo uko kwenye kumtumikia Mungu. Haleluya. Amen.
Kwa majina naitwa Glory Elias.
Amen.
Natumikia mahali hapa ni mtumishi.
Amen.
Mimi nilikuwa siolana na mama yangu. Sasa hivi tunaenda miaka 2.
Naelewa vizuri.
Na pia nilikuja nikakwambia kuhusu mdogo wangu alipata ajali.
Naelewa vizuri.
Kule alikokuwepo alipona.
Amen.
Sasa wakawa wamepanda gari waje huku.
Amen.
Ukavunjika tena.
Amen.
Jumapili mkutano wa kwanza ulipokuwa unaanza, nilifika mahali hapa.
Amen.
Nikasema huu mkutano unavyoanza na muujiza wangu wa kwanza nipate mimi kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, hiyo siku natoka hapa. Hiyo siku kwanza nilikuja, nampigia simu mamangu apokei kabisa. Nilimpigia mara nyingi hakupokea.
Hakupokea.
Hakupokea. Ndivyo toka mahali hapa nikaelekea nyumbani. Nikampigia simu mara mbili akapokea. Alipopokea tukaongea, nikamwambia mnaendeleaje, tunaendelea vizuri. Yaani niliongea naye,
Mkachati, yani wanasema kachati.
niliongea naye, nilihisi amani, nilihisi furaha ya ajabu.
Masaa, masaa.
Na pia nilimuuliza kuhusu mdogo wangu, akaniambia anatembea vizuri kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Ushuhuda.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo, na hicho kitu kwa kinaninyima amani sana kuhusu mama yangu.
Ndugu wako yuko wapi?
Wamesha kuja huku lakini sikuweza kuja naye hapa, ila nitamleta.
Amen.
Na mamangu pia nitamleta, Mungu anisaidie.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, nina amani.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Unajua ukidumu katika maombi kwa kweli, kuhusu mama tumeomba zaidi ya miezi, hata kama mwaka umefika kuhusu hilo tatizo kati yake na mama. Haleluya. Lakini mwisho Mungu alijibu. Lakini ni vifungo ambavyo vilikuwa vinatesa familia. Amen. Baada ya vifungo kuvunjika, mambo yamekaa sawa. Mungu akubariki zaidi na ibariki familia yako. Amen. Karibu kaka, ujitambulishe wewe ni nani na utuambie Mungu ametenda nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa mimi sina la kusema tofauti na Yesu mwenyewe anisimamie.
Amen.
Mimi wasisikie Kiswahili,
Amen. Ongea, ongea.
mimi sio mtu wa nchi hii.
Ndio.
Mimi ni mtu kutoka Burundi.
Ndio.
Mimi nilikuja, nilikuwa nimefikia Kigoma baada ya masomo yangu form 6 kumaliza shule, ndio nilikuwa napiga kazi za ufyatuaji wa tofali Kigoma.
Ndio.
Basi ndio nilikuwa nimedanganyika na kaka fulani Mkuria,
Akakuleta huko mjini.
Hajanileta hapa, kaniambia kwetu kule kuna kazi, ndio nikadanganyika, tukawa tumeenda kwao.
Uko Musoma huko?
Sirari kabisa.
Ndio.
Kufika Sirari pale nikakuta kazi zenyewe ndo hivyo, pakulala ovyo, kula ovyo. Ndio tukawa tumevuka Kenya, nikawa nimepata kazi ya kuchunga mbuzi. Nimefika kule, natoka kule narudi, hela yangu yote nikaibiwa. Ila huyu Yesu yeye naye ya kwake marefu. Nimetoka kule naunganisha mwenye basikeli, mwenye guta mpaka hapa.
Guta ni nini?
Guta hivi vibajaji vya mizigo.
Bajaji.
Za mizigo.
Amen. Hebu tuambie nini sasa ambacho unataka Yesu akutendee saa hizi?
Yaani ambacho nataka Yesu anitendee, anipiganie kama na alivyonipigania muda wote huo. Niendelee tu kuvuka kwetu nirudi tu nyumbani.
Unataka kwenda Bujumbura?
Ndio, sio Bujumbura, ni Rumonge kabisa.
Rumonge kupita Bujumbura.
Hapana, unakuwa hujafika Bujumbura.
Unataka hujaingia bado?
Unakuwa bado.
Okay. Basi kaa pale. Tulishasafirisha mmoja hapa, mnakumbuka eh? Mnamkumbuka? Aya, kaa pale sasa. Mungu akubariki.
Amina.
Tutakusafirisha, utakwenda Bujumbura.
Amina.
Amen. Aya, nenda ukae pale utulie. Kaa pale utulie. Umefikia wapi? Umefikia wapi?
Hapa sijawa na pa kufikia, nimefika tu hapa nilivyokuta hapa kuna ibada ikabidi niingie na mimi nijiunganishe na
Sasa kwa utaratibu mzuri utatakiwa ufike kwa chairman wa mtaa, sawa?
Sawa.
Alafu yeye ndiye sasa atakupa hifadhi, alafu sasa then sisi tutaangalia namna ya kupatia support. Unajua nchi inatawaliwa na sheria na taratibu na kanuni, sawa?
Ndio.
Kwa sababu tunaweza kusema ukalale kwa mshirika usiku wa ukuta huko. Haleluya.
Amen.
Akasema huyu inakuwaje hapa? Kwa hiyo tumekupokea kama kanisa. Jambazi yote akimbia kanisani anapona, sawa? Si mna rekodi pale?
Amen.
Uko salama. Aya, nenda pale. Nenda pale. Haijalishi wewe ulivuka mtaa bila kibali, lakini kwa sababu umekimbilia kwa Yesu umejisalimisha, na sitakusalimisha kwenye mtaa, alafu tutakusafirisha uende Bujumbura. Haleluya. Serikali yetu na sisi ni serikali pia, unaona imesimama hapa. So mchapie Yesu makofi na vigeregere. Amen. Kwa sababu Mtanzania yote unayemuona ni serikali, si ndio eh? Kwa hiyo tutamsaidia. Kuna mmoja tulimsaidia hapa, tulimkatia tiketi tukampa na hela ya kula akaenda. Alikuwaga ni kijana, miaka miwili mitatu imepita hivi. Haleluya. Kwa hiyo na huyu basi muombe Mungu basi awe sehemu yako ya kujivunia kwamba alikuja muhitaji. Sikiliza nakwambia, kuna maskini, kuna yatima, kuna wajane, kuna wahitaji. Huyo sio maskini, sio yatima. Naelewa vizuri? Huyo ni muhitaji, anahitaji kurudi nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo akamaliza hapo, ukamchukua ukamlisha chakula pale, baraka. Una nguo ukamwongezea, baraka. Ukatoa na nauli, baraka. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Funika macho yako tuombe, kwa sababu naamini kwamba ibada yetu inatakiwa kuisha mapema. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa ajili ya neema na kibali. Tazama tena wakati huu nimesimama ili nikanene yale tu yaliyo mapenzi yako. Uonekane wewe, nipungue mimi. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana pe sifa. Naenda kusoma neno alafu tutaenda kujifunza maneno ya Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, naomba nikutangazie kwamba huu ni mwezi wa kinabii. Amen. Kuna watu wengine hawajui kwamba miezi ipo kinabii. Sasa katika miezi iliyoko kinabii, huu ni mwezi wa kinabii kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ndio mwezi Mungu alituma jumbe nyingi sana kwa mitume, kwa manabii na kwa watu mbalimbali. Na hata sasa anatuma baraka, anazituma. Haleluya. Na nataka mwezi huu wa sita malaika aje nyumbani kwako ili alete ujumbe mpya Wa mwaka 2027. Haleluya, haleluya! Watu walioko ndani, nataka Yesu atume malaika mwezi wa sita huu kabla hujaisha. Leo tuko tarehe 28, zimebakia siku 2 au 3. Malaika atumwe kwa ajili ya kazi yako. Malaika atumwe kwa ajili ya ndoa yako. Malaika atumwe kwa ajili ya elimu yako. Huu ni mwezi wa kinabii. Sema ni mwezi wa kinabii. Sema ni mwezi wa ujumbe. Sema ni mwezi wa kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Simpe tena Yesu makofi na vigelegele. Kama huu ni mwezi wa kinabii, inaomba ukae tayari kupokea. Haleluya. Mimi usiku wa leo nilipokuwa nimeenda kupumzika, nimelala, nilipokea ujumbe ambao ulikuwa ni upako. Haleluya. Nilipokea ujumbe kutoka mbingu kuja duniani ambao ulikuwa ni mamlaka ya ajabu sana. Lakini nilipokea ujumbe, nilikuwa nimeweka maji. Tulikuwa tumewekewa maji kwenye mkutano kama hapa hivi. Alafu akaja mtumishi mwingine akanywa yale maji yote. Haleluya. Tulipomuuliza, vipi wewe, mbona umekunywa maji yetu yote? Akasema nimekunywa mpaka na maziwa. Manake nilikuwa napokea nini? Ujumbe kwamba mwezi wa sita huenda mtu akapita na nafasi yako. Simpe Yesu tena makofi. Lakini alikuwa ananijulisha kwamba kuna mtu ambaye baraka zake zimeliwa na atakuwepo hapa, kama si asubuhi atakuwepo jioni. Amen. Mtu ambaye tayari ilikuwa apokee baraka mwezi wa sita ama mwaka huu, lakini kuna mtu mwingine amepita na zile baraka. Sasa naomba unisikilize vizuri, nikusomee neno la mwezi wa sita ambalo limebeba ujumbe, alafu niende nikamalize, twende tukajiandae na mkutano. Biblia inasema hivi, Luka mstari wa kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, kwanza moyoni akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na milele. Ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mpe Yesu makofi mengine na vigelegele. Biblia inasema mwezi wa sita Mungu alimtuma malaika. Malaika huwa wanatumwa. Haleluya. Na malaika ni watumishi wa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika mwezi wa sita, akamwambia nenda Galilaya, katika mji wa Daudi au mji wa Nazareth. Ukifika pale, ingia katika familia Ya Maria. Nenda ukamwambie Maria kwamba yeye amepata neema ya kuzaa mtoto ambaye ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo malaika Mikaeli akaondoka kutoka mbinguni akaenda mpaka Galilaya baada ya kutumwa na Mungu. Akafika pale, akaenda katika nyumba ya Maria, akamtokea Maria, akamwambia Bwana yu pamoja nawe na neema yake iko pamoja na wewe. Akamwambia Mungu amenituma nikuletee habari kwamba wewe utapata mimba na utazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa mkuu sana. Maria alikuwa na maswali ya kumjibu, ya kumuuliza malaika. Akamwambia, jambo hili litawezekanaje? Maana mimi ni bikira, sijamjua mwanaume. Akamwambia, mtoto huyu atazaliwa kwa uweza wa Mungu. Haleluya! Na ufalme wake utakuwa hauna mipaka, hautakuwa na mwisho, utakuwa ni wa milele. Basi Mungu huwa anatuma malaika kwenda kuwajulisha habari watu wake. Mungu anaweza akatuma malaika akaja katika ndoto, anaweza akatuma malaika akaja kama huyo ndugu ulivyomuona hapa, akajitambulisha kama alivyojitambulisha, na wengine wakambeza wakasema huyu ni tapeli, anataka tu apewe pesa, afu tamkuta pale mjini anaendelea tena kwenda sehemu nyingine kuomba pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Sidhani kama mtu anaweza akatafuta laana ya kwenda madhabahuni kudanganya, na ikiwa atafanya hivyo, basi adhabu kubwa inaweza ikampata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu huwa anatuma malaika wanaenda. Sasa huu ni mwezi wa sita. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa, moja ya maarifa ni kutozitambua nyakati za Mungu na majira ya Mungu na namna Mungu anavyofanya kazi. Biblia inasema mambo yote yaliyotangulia ni kivuli cha mambo yajayo. Wakati Musa anaondoka na wana wa Israeli kutoka Misri, amen, anaondoa, anawafata kutoka katika utumwa, anawatoa, anawaleta katika nchi ya Kanaani. Sasa ikaja kwamba mtu yeyote anayempokea Yesu na kumpa maisha kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi hana tofauti na wale watu ambao walikuwa wanateswa kule Misri. Maana yake mtu anapokuwa anaishi katika maisha ya dhambi, kuna vitu vingi ambavyo anavipitia kama hivi unavyoona ndugu, anaweza akatembea bila kusikiliza sauti ya Mungu na akachukuliwa na mtu kwa sababu hana macho ya rohoni. Angekuwa na macho ya rohoni, ana connection na Mungu, wakati yule mtu anamwambia twende, kuna kazi, angeyaona yale mateso ambayo anaenda kuyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona hata binti ambaye anamtumikia Mungu, akija mwanaume katika maisha yake ili amuoe, anamwambia naomba unipe muda nami niseme na Bwana, nawe ukaseme na Bwana. Haleluya! Anapokuwa anamuuliza Mungu kumuhusu yule kijana, Mungu anaweza akamwonyesha, aidha anagombana naye katika ndoto, ama anamuona akiwa na wanawake tofauti tofauti, ama anamuona akiwa kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo Mungu anamjulisha kwamba mtu ambaye anataka kukuoa ni mtu wa aina fulani. Haleluya! Mungu anasema hakuna jambo nitalifanya bila kumjulisha mtumishi wangu Daudi. Kwa hiyo jambo lolote linapotaka kuja katika familia, Mungu huwa anatuma mjumbe ambaye ni malaika kuijulisha ile familia kwamba kuna tatizo linakuja ama kuna baraka zinakuja. Tatizo ni kwamba watu wengi wameona baraka. Malaika ameleta ujumbe katika ndoto, malaika ameleta ujumbe katika maono, ama amewakutanisha na watu waliobeba baraka zao, wakashindwa kuzingatia wale watu, wakashindwa kuzingatia yale maono ambayo wameyaona katika njozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Mungu anafata utaratibu. Anapotaka kuingiza katika baraka, anasema na wewe kwanza kuhusu zile baraka. Haleluya! Anakuandaa kuhusu zile baraka. Tunaposoma Biblia tunamuona Yosefu. Yosefu anaandaliwa kuwa mtawala. Mungu anaanza kusema naye kwa habari ya kuwa mkuu juu ya ndugu zake. Walikuwa shambani wanatengeneza, wanavuna miganda ya ngano. Ghafla katika ndoto akaona miganda ya ndugu zake ambayo ilikuwa ni miganda 10, ilikuwa ni miganda 7. Kwanza aliona miganda 7. Haleluya. Alafu miganda mingine 7. Ile miganda 7 ikamezwa na ile miganda mingine 7. Amen. Akawaeleza ndugu zake ile ndoto. Alafu tena akaona ng'ombe 7. Haleluya. Baadaye akaona nyota. Akaona nyota 12 zinainamia nyota moja. Alafu akaenda akawaambia ndugu zake kwamba niliona nyota 12 zinaniinamia. Sasa wakajua moja kwa moja hesabu yao kwamba huyu jamaa atakuwa mtu mkubwa baadaye na sisi tutamuinamia. Ndipo wakamuuliza pale pale alipomaliza kuambia kwamba ina maana sisi tutakuinamia baadaye. Hata baba yake akamwambia ina maana mimi na ndugu zako tutakuinamia baadaye. Haleluya. Mungu alituma mjumbe, malaika. Mungu alimtuma malaika akaenda nyumbani kwa kuna mtu mmoja anaitwa, kile kitabu kimeondolewa humu. Haleluya. Takumbuka baadaye. Akaenda katika ile familia, huyo mtu baba yake alikuwa amezeeka. Ameandikwa katika Biblia lakini ametolewa hapa. Amen. Alikuwa amezeeka. Sasa akaenda nyumbani kwake kumwambia kwamba baba alikuwa anataka kumtuma yule mtoto amekaribia kufa, kwamba aende katika kwa watu ambao aliweka urithi wake, aende ajitambulishe kule na wampe zile mali arejeshe nyumbani. Lakini ilikuwa ni mbali na mapori, sehemu za kupita ni hatari. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika Gabrieli aende naye, na alikaa naye miezi 6. Alisafiri naye, akaenda naye na akamrudisha, na alipotaka kuondoka ndipo akajitambulisha. Sasa huu ni mwezi wa 6. Amen. Huu ni mwezi wa 6. Na kama huu ni mwezi wa 6, huu ni mwezi wa kibali sana. Huu ndio mwezi ambao agano kati ya mbingu na mwanadamu lilianza kutekelezwa. Maana yake Mungu aliruhusu kwamba Yesu aje sasa azaliwe. Akaanza process ya kumleta Yesu duniani. Akamtuma malaika akaenda kwa Mikaeli. Sasa wewe ulikuwa unahitaji nini? Ulikuwa unataka nini? Tumekuwa hapa siku 7 na leo ni siku ya 8. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa unataka Mungu afanye nini? Sasa huu ni mwezi wa 6 na ni mwezi wa kibali. Ni mwezi ambao watu wataenda kufunguliwa milango ile ya baraka kwenye maisha yao. Ni mwezi ambao wale ambao walikuwa wameishi kwenye magonjwa kwa muda mrefu watapona yale magonjwa na watayasahau kabisa, kwa sababu ni mwezi wa kuzaa neema. Haleluya! Ni mwezi wa kuanza vitu vizuri vianze kutokea kwenye maisha ya kila mtu ambaye anamcha Mungu na anamtumikia Mungu. Sompe Yesu makofi. Wakati malaika anakuja, malaika anamkuta Maria alikuwa bikira, alikuwa hana mume. Yawezekana wewe ni bikira katika eneo la uchumi, maisha yako yamekufa kabisa, huna mtaji. Bwana Yesu apewe sifa. Unisikilize vizuri, wewe ni bikira katika hilo eneo, huna mtaji. Wewe ni mfanyabiashara, huna mtaji. Wewe ni mkulima, huna shamba. Wewe ni mwanafunzi, hazimo hazipandi shuleni. Lakini baada ya ibada ya leo wanafunzi watatoa ushuhuda. Haleluya! Zitaanza kuchaji isivyokuwa kawaida.
Madam tumkute yuko katika eneo hili. Haleluya! Na hili eneo la unabii litatimia kwa wengi ambao wako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake wewe ulikuwa unataka mtaji na hauna mtaji. Sasa malaika anatuma ujumbe nyumbani kwako. Mungu anatuma ujumbe kwamba huu mwezi utaanza kuwa mfanya biashara mkubwa. Unahoji mtaji nitatoa wapi? Unauliza mtaji nitatoa wapi? Mungu akamwambia, malaika akamwambia Mariamu, usihoji, uweza wa Mungu utakuja juu yako. Haleluya! Utapata mtoto bila kukutana na mwanaume. Nami nasema kama ulikuwa umefungwa na vifungo vya umasikini, hauna mtaji, natangaza baada ya hii ibada utapata mtaji kwa jina la Yesu. Hili ni jambo kubwa ambalo nataka Mungu alifanye baada ya kongamano hili. Watu wapate mitaji kwa jina la Yesu. Watu wapate biashara kwa jina la Yesu. Watu wapate kazi kwa jina la Yesu. Kwa sababu bila pesa maisha yaendi. Haleluya. Bila pesa maisha yafanye nini? Hayaendi. Yule ndugu aliondoka akaenda kule kwa sababu anatafuta pesa. Angekuwa na pesa singeenda huko. Amen. Uone watu wanatapeli hadi nafsi za watu, wanatapeli hadi nguvu za watu. Na huu mwezi wa sita pia ninatangaza yoyote ambaye kibali chake kinatumika na mtu mwingine kitarudi, usihoji, kitarudi kwa uweza wa Mungu, kitarudi kwa nguvu za Mungu, kitarudi kwako. Haleluya. Kibali chako cha biashara kitarudi, kibali chako cha kuolewa kitarudi. Nasema hivi, wale miaka imekwenda, siku zimesonga, imeanza kusoma saa 9, jua linashuka. Nasema Yesu anasema hivi, kibali kinarejea leo kwa jina la Yesu. Kibali kinarejea leo kwa jina la Yesu. Nasema kibali kinarejea kwa jina la Yesu. Kama malaika alimtokea Maria akamwambia huu mwezi utaolewa, nawe utaolewa mwezi huu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, najua wengi wako hapa wanataka ndoa. Nasema pokea ndoa kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu utakuijilia kuanzia sasa. Amen. Haijalishi una miaka mingapi. Amen. Haijalishi una miaka mingapi. Utakapoambiwa amini tu, amini tu, utapokea kwa jina la Yesu. Si kwa nini mkono wangu unang'ang'ania hapa? Kuna mtu hapa nafikiri hapa hivi. Haleluya. Kuna maeneo haya, kuna watu hapa. Huu mwezi wa sita watapokea. Huu mwezi wa sita watapokea. Huu mwezi wa sita watapokea. Haleluya. Sasa nimekuja ili nikuambie kwamba huu ni mwezi ambao ni wa kinabii. Hii ni madhabahu ya kinabii. Mwezi wa kwanza ile tarehe 1 huwa kuna unabii kwa ajili ya mwaka, na mwezi wa sita huwa kuna unabii kwa ajili ya mwaka wa kimbingu. Mwezi wa sita ni mwaka wa Mungu. Haleluya. Ndio mwanzo wa mwaka wa Mungu. Huwa mwaka wa wanadamu, huwa mwezi wa kwanza, achana nao. Haleluya. Na huu mwezi wa sita Mungu alimtuma malaika kwenda kwa mama yake na Yohana. Amen. Alituma mara mbili. Alienda kwa mama yake na Yohana, akaenda kwa mama yake na Maria, akapeleka habari kwamba atazaliwa mwana. Sompe Yesu tena makofi mengine. Nataka tuangalie vitu vidogo tu vichache ambavyo tunavipata hapo mwezi wa sita malaika anapokuja. Anasema kwamba ataitwa mwana wa aliye juu. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Haleluya. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Maana yake huu mwezi ni wa kuketishwa hadi kwenye baraka.
Ambazo baba yako alishindwa kukaa juu yake. Haleluya! Zile baraka zote ambazo babu yako alishindwa kuzipata ndizo baraka ambazo utapewa mwezi huu wa sita. Kwani wangapi wanajua kokoro? Wangapi wanajua kokoro? Wangapi wanalijua kokoro? Kokoro likiingia kwenye maji huwa linakokoa, huwa linakokota au linaloa? Eh? Nataka sauti. Huwa linafanya nini? Sasa utakokota kuanzia aliposhindwa babu yako wa kwanza. Ule utajiri ambao alishindwa kuuleta utasimama nao kwa jina la Yesu. Maana haya ni majira ya kujiriwa,